Ningependa kufahamisha kwa swala linalohusu utoaji wa mimba usio salama. Awali tuweze kujua nini maana yake, lakini pia tuweze kujua ni madhara gani ambayo yanaweza yakampata mtu ambaye atatoa mimba kwa njia ambayo sio salama, lakini pia tunao ushauri pia kwa huyu mtu ambaye na kwa jamii pia kiujumla. Utoaji mimba usio salama ni kitendo au hali ya mimba kutolewa pasipo utaalamu wa daktari au mazingira yasiyo salama, kwa maana ya kwamba ni nje ya hospitali. Mimba inaweza kutoka yenyewe kwa maana ya spontaneously abortion tunaita kitaalamu, lakini pia mimba inaweza ikatolewa kwa kukusudia, kwa maana tunaita induced abortion. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, jarida lake la hapa karibuni tarehe 17 mwezi wa 5 2024 linaonyesha kwamba mimba 6 kati ya 10 zinazotolewa kwa makusudi zinatolewa kwa sababu zinakuwa hazijapangwa. Na pia 45% ya hizo mimba wengi wanatoa pasipo njia salama. Ndio maana tukazungumzia kwamba ni vizuri tuweze kuelewa kwamba mimba inaweza ikatolewa lakini kwa njia ambayo iko salama. Kwa sisi Tanzania, sheria yetu zinasema kwamba kwanza mimba hairuhusiwi kutolewa, lakini ikitokea mimba imetolewa basi itolewe kwa sababu ya shida za kimatibabu ambazo anaweza kuwa nazo mama au changamoto kwa mtoto, lakini pia mazingira salama kwa maana ya hospitali kama mwongozo unavyoonyesha wa utoaji mimba kama inavyoitwa. Kuna changamoto mbalimbali au madhara mbalimbali ambayo yanaweza katokea kwa sababu ya utoaji wa mimba. Miongoni mwa hayo madhara ni pamoja na namba 1, anaweza kapata maambukizi ya via vya uzazi, yani sepsis. Lakini pia anaweza kapata kuharibika au kutolewa kwa nyumba ya uzazi, kwa maana ya kwamba yale maambukizi yamekuwa makubwa kiasi cha kusababisha kwamba ile mji wa uzazi ukatolewa. Lakini pia madhara mengine ambayo anaweza kuyapata ni pamoja na kutoboa kizazi chenyewe, au tunasema kutoboa ule mfuko wa uzazi, yani uterine perforation. Lakini pia inaweza kusababisha ugumba wa moja kwa moja. Huyu mama anaweza asipate tena mtoto maisha yake yote. Lakini mbaya zaidi pia inaweza kusababisha kifo. Kwa kuona hayo madhara, sisi kama wataalamu wa afya tunashauri kwanza kwa vijana na watu wote ambao wako kwenye rika ya uzazi waweze kufika kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata ushauri kwenye masuala ya afya, ikiwa ni pamoja na kupanga uzazi, kwa sababu tumeona vifo, mimba nyingi kutolewa zinakuwa nyingi hazijapangwa kama takwimu za WHO zinavyoonyesha. Kwa hiyo tunashauri vijana na rika ambazo iko kwenye umri wa uzazi waweze kufika hospitalini kwa ajili ya kupata ushauri wa kiafya. Lakini pia ikitokea mama ameona dalili za mimba kutoka, kwa sababu wanaelekezwa kliniki ya uzazi, kuna zile dalili ambazo anaweza kaona kama hizi dalili sio salama, zinaonyesha kama mimba yangu inatishia kutoka au imetoka. Tunashauri aweze kufika hospitalini ili aweze kupata huduma inayostahili. Kwa nini? Kwa sababu hospitalini ndiyo sehemu salama. Ni vibaya sana na hatushauri kama huyu mama atasikiliza maneno ya watu wasiokuwa wataalamu wa afya, au akaamua kwenda duka la dawa, au akaamua kutumia mitishamba, kitu ambacho kinaweza kikahatarisha afya yake. Asanteni sana.
Sawa, kabla hujamaliza,
Naam.
ni mwanamke gani ambaye anaruhusiwa kutoa mimba kwa taratibu za Tanzania?
Asante. Kwa Tanzania kwanza ifahamike, kutoa ujauzito sio ruhusa, tofauti na nchi za wenzetu zilizoendelea kama Marekani. Ila ikionekana huyu mama ana changamoto, labda changamoto yake ya kiafya inaweza ikasababisha mimba yake ikamletea changamoto zaidi, huyo mama anashauriwa hospitalini kwamba mama, ni heri hii mimba yako ikatolewa. Kwa mfano, ni mama ambaye labda ana tatizo kubwa la ugonjwa wa moyo. Huyu mama kwa sababu akipata ujauzito inaweza ikahatarisha zaidi hali yake ya afya. Lakini pia inaweza siwe kwa mama tu peke yake. Huyu mama anaweza kabeba ujauzito, lakini yule mtoto akawa na changamoto za kiafya. Kwa mfano, mtoto mwenye ulemavu mkubwa na kadhalika, ambapo yote hayo yanaweza kaonekana kupitia picha za ultrasound, ambapo mama huyo atashauriwa kwamba hii kutokana na hii changamoto ya mtoto tunashauri huo ujauzito wako uweze kutolewa, na mama ataruhusu kama taratibu zinavyoeleza za kimatibabu.